Tukomolea tukome na wewe.
Oya. Niambie.
Ngoja.
Kama kawaida.
Sana.
Oya, mimi nipo hivi kata ndafuta mzigo au si?
Ah, unayumba. Fresh. Nimekumbuka. Hivi ishu ya juzi umeisikia?
Shigani.
Ishu ya juzi ya Gecha. Gecha jana kazingua kati. Huu. Angeliondoka.
Alafu isitoshe Gecha na mdogo wake tu. Umeona eh? Je, akipata matatizo.
Atakuwa ombaomba au malaya.
Sasa akija lazima ni mchane.
Ah?
Siwezi kuvumilia.
Fresh.
Poa.
Ukifanya hivyo?
Mm.
Fresh.
Kunjane, kunjane.
Ndio hapo.
Shoni.
Sana.
Nasa ile ile. Good tu.
Karibu suti yako mheshimiwa.
Itifaki lazima izingatie.
Au sio? Fanya hiyo sasa.
Mbona kinyonge wanangu, ona uko wapi?
Ah, hapo kati kwa kisanua.
Ah? Kama dawa unaingia unacheka unatoka unalia.
Kama kawa.
Kuna misumari hapo?
Pusha kapita hapa sasa hivi ndo kafata.
Hayo naye anayumba. Kama damu limemshinda bora aseme tu. Watu tushikilie damu. Sema sio swala. Nipe hiyo niishi nayo mwana. Sana wewe unataka kuniachia cha ukucha.
Kwa hiyo dogo fanya kweli.
Nifanye nini?
Fanya kweli.
Wewe ndo mwambie.
Semaje? Mchane bwana.
Wewe ndo mwambie.
Walido na.
Sikia mwanangu. Unajua sasa itikadi zao za kimbea mbea, umeona? Itikadi zao za kimbea mbea mimi sitaki. Wewe umesema akija hapa unamwambia. Kwa hiyo mwambie. Kashafika hapa kamanda mwambie.
Oh, vipi wanangu mbona sielewi?
Ah, sio mimi, huyu ndo atakwambia.
Unazingua ujue, nitakuzingua sasa hivi. Nitakuzingua. Mpange.
Oya. Naonekana kama mimi sipo maskani hapa mnaongea sana habari za kisnitch kuhusu mimi. Wewe unataka unipange.
Sio mimi, ni huyu hapa.
Ulikuwa unaongea nini? Ulikuwa unaongea nini?
Mimi si.
Kwa sababu ulikuwa nao unapiga piga na story wewe utanipanga.
Ah, fresh mwanangu ila. Ndio hivyo dogo kaja hapa kaka. Sijui wewe jana ulichofanya sio kweli wala nini. Mfano jana ungedondoka dogo angeshinda mazingira gani?
Kiza nikupange mdogo wangu. Nasikia wewe. Mimi wewe hujui na sangare vipi hapa Baba Town. Hujui mimi naishi vipi ama nini? Yaani masuala kunifuatilia yani nisisikie tena. Sio wewe na kiande yote hapa maskani. Unajua nani kanipa damu mimi mpaka nakuachata hapa?
Kolo wewe.
Potea basi kama vipi?
Fresh mwanangu.
Afu angalia. Kiazi mmoja wewe.
Ya Allahu ya qaribu ya Allahu ya ajibu ya Allahu ya moja. Mama nani? Mama nani, hebu nimenie ndizi.
Baba Munira. Wewe si unasoma dua?
Dua inakwenda tena hivyo na ndizi ziko mbele yangu. Na wewe unajua mimi ndizi nazipenda sana.
Hebu maliza dua. Maliza bwana dua zako niache mimi natengeneza fruit.
Ah, haipandi dua bwana. Haipandi, hebu kile ndizi hapa kidogo.
Baba Munira.
Eh.
Unasoma dua akili yote iko huko. Ah, masiala haya.
Ndizi nazipenda sana bwana. Ndizi.
We maliza dua zako, mimi natengeneza fruit. Acha nimalize na fruit yako.
Nakubali. Nakubali mke wangu, lakini kwanza ndizi, halafu mengine baadaye.
Haya, karibu.
Mambo si haya bwana.
Usitoe ndio virutubisho hivyo.
Hivi eh?
Eh. Haya, nipe.
Naona kama vile kwa kwama hivi.
Hivyo ndio virutubisho.
Haya bwana.
Asalamu alaykum. Wa alaykum salaam.
Mama huyo. Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Habari za madrasa?
Nzuri mama.
Haya, niambie Ustadh Talik. Nalipenda jina la mwalimu wangu. Ustadh Talik. Ah, amekwambia nini? Ametoa darasa gani leo?
Baba, Ustaz Taliki leo ametufundisha kuhusu nafsi.
Naam.
Jinsi gani tunaweza kuzizuia nafsi zetu na makatazio ya Allah.
Amin subhanahu wa ta'ala.
Amesema tusiwe na husda, tusiseme uongo, tusisengenyane na mambo mengine mengi yasiyompendeza Mwenyezi Mungu.
Ndio. Naam. Mashaallah.
Allah.
Mama Munira, na 75% kwa mtoto wetu huyu kwamba atatutengenezea njia safi siku ya mwisho.
Amina inshallah. Mwenyezi Mungu atujalie.
Wallahi manake hata mume atakuja kumuoa huyu sharti awe mwenye dini na anayafata makatazo ya dini. Vinginevyo akija gumegume hapa mtoto kanaimbiwa. Hasintomkubalia. Hiyo kweli mwanangu.
Inshallah Mwenyezi Mungu akujalie upate mume atakayekuongoza katika mistari mema tuliyokulea nasi sisi wazazi wetu.
Amin ya rabbil alamin.
Nipo tayari kufanya yale yote ili nitengeneze akhira yangu.
Ndio muhimu. Sisi wote tupitaje hapa. Bwana, kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi itaonja kufa.
Utaonja mauti, ni kweli.
Sisi wote tunapita kwangu. Bwana, hebu tupeleke na kitabu ndani kabla kwenda ndani huko.
Dua tena basi.
Ndio kuna furufuti hapa.
Mama, tuende matunda.
Wewe.
Wewe usionje. Mimi mimi peke yangu.
Yangu. Umeona mtoto alivyokusadifu mpaka kuonja onja.
Nampenda sana mwanangu. Nampenda mno. Yaani nakwambia kwa dhati ya moyo wangu maneno haya. Mke wangu.
Sasa mtoto wa kike yule ndugu yangu kuonja, sasa atakuja acho kwa kuonja.
Hapana, mtoto nampenda mno mpaka yani ninapotembea mimi mashaka zangu aniangalia naona kama nimebeba dunia nzima. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema ukiwalea watoto wawili wa kike wakaolewa wakiwa bikra, basi wewe umekabidhiwa funguo ya pepo.
Amina inshallah.
Si tunaye mmoja na tumemlea katika maadili hayo, kwa nini tusijivune?
Jalie heri.
Na tumemlea tulivyomlea, alafu Mungu atunyime pepo. Alhamdulillah rabbil alamin.
Rabbil alamin. Inshallah Mwenyezi Mungu atukishe huko kote.
Amen. Niongeze basi ndizi nyingine.
Utakutana tofauti sasa, tulia.
Huyo huyo.
Wewe Mara. Mbona nizingua? Hiyo sufuria hapo vipi?
Njaa.
Kwa njaa unahisi wewe tu, mimi sihisi njaa au vipi?
Sasa mimi si nilikuwa na njaa.
Ah, njaa unahisi wewe tu. Kwa hiyo umekula chakula chote, mimi nakula nini kwa mfano? Mimi nakula nini? Alafu unajua kwa nini chakula mimi nimekificha hicho?
Sasa kama vichwa vunguni kwani nimekuwa makamasi.
Ndio nilikuwa na maana yangu mpaka nikaficha. Kama nilikuwa nimetega panya. Kwa sababu unaona hapa mipanya dazeni hapa, wewe unaingia mipanya inatoka. Sasa mtambo tunatega panya. Sasa kama ingekuwa sumu sio devela wewe.
Kaka, leo hii mimi unanisimamia chakula.
Sio nakusimanga unanizingua. Mbona yumba mdogo wangu unakosa stamina? Sasa mimi nakula nini kwa mfano? Mimi natoka hapa naenda kusangalai, naenda kutafuta fuba na kuja hapa, najua kuna kitu nimeweka down, nikija nibonye nichomoke, afu nakuja hapa pekwe upe.
Sawa, najua. Kwa vile mama yangu na baba yangu hawapo. Laiti wangekuwepo, singenisimamia chakula.
Sio kama nakusimanga na kupanga. Sasa wewe masuala bi mkubwa na mshua yamefuata nini? Mimi sinaongea na wewe. Kwa sababu kama ingekuwa wewe unaita ile fresh kiesu, wewe ungekula mimi ungenibakishia. Umeona wewe umemaliza chote, mimi nakula nini kwa mfano? Hapo mimi nishasangalai huko majanga. Mara. We Mara wewe. Kwa unakuita nini unazila unaletea kiburi au si? Mbona kama hivyo sasa? Hebu tula hapo tuyajenge. Sio kama hivyo mdogo wangu, unajua unaletea unyonge, umeona? Kwa hiyo ukiumba mimi lazima nikupange, lakini usiniletee unyonge kama hivyo. Mimi nakupanga unaanza kuniletea masuala ya mshua bimdenga ndo nini? Kunjua basi. Mimi ndo blaza yako, mimi ndo brigadia humu ndani. Ukiumba lazima nikupange. Huwezi kuwa unayumba afu na nakupanga, unaanza kuniletea mimi masuala ya kunizilia mimi, unanizilia mimi. Wewe unajua mimi na wewe tuko ntube tu kama ni za macho. Kwa hiyo mimi ukiumba nisikupange hata kupanga nani? Kwani nikikupanga unanikunjia, unafikiri mimi riziki zinafunga vipi? Nifunga upepo hivyo? Sema sio swala, nipungie basi. Baridi. Oh fresh. Show show. Umenikaanga sana. Sasa sikia. Chukua mara pako ndani hapa. Angalia unamwaga mwaga mimaji hapa. Faster basi. Hapo sikia. Alafu chukua mfuko ndani hapo. Wa blue ule mkubwa.
Wa blue hamna kwa mweusi.
Chukua wote tuishi nao, mbona unayumba?
Huu unanivunja.
Ah, twenzetu hivyo hivyo. Twenzetu.
Tunaenda wapi?
Wewe nifuate mimi, mbona maswali mengi? Kula chakula chote unanikaanga.
Za.
Aise, tangu nikukopeshe ndio unakuja leo?
Vunga mwanangu, mbona unaongea sana?
Ah, so hivyo.
Kamata fuba hilo hapo.
Twende hivyo. Sasa ndio shilingi ngapi sasa?
Sasa sababu hela hapo mbona unaongea?
Sasa hesabu hela 2000 nzima hapo imepungua rafiki yangu.
Ah, mimi ngoja nisangalae nitakuletea fuba lako.
Hamna, twende hivyo. Siwezi nikakuya chochote kwa sababu hela yenyewe hata hujatimiza.
Sikia mwanangu, wewe nijengee mimi kilomoko tu ya mchele, mixer muombe maharage na mafuta, yani hivyo.
Hapa upati chochote yani. Yaani hadi ulipe deni langu lote.
Sio hivyo mwanangu, afu sio kweli. Unajua mdogo ana njaa afu kiume nini? Wewe nisaidie kisoja.
Sawa, hii biashara sio ya kwako, hii ni ya kwangu. Hatuendi hivyo kabisa. Siwezi nikakugawa chochote.
Sasa unaongea sana mwanangu.
Mimi ndo nakwambia yani sipo hivyo. Hii biashara sio ya kwako, hii ya kwangu.
Kaka, kama hataki simwache tuondoke.
Kwani kasema taki huyu?
Mimi sikupi. Siwezi nikakugea chochote.
Utanipa unipi?
Nielewe, sikupe chochote hadi nipe hela yangu yote.
Sio swala, kwa sababu nimekuja Kiesu unaita unyonge afu mimi siwezi kufa hivyo.
Wewe acha ujinga wewe
Wewe, mimi siwezi kufa njaa. Weka mfuko bwana huo. Mimi nife njaa, michele imejaa kibao pasa basi.
Oya, oya. Sikiliza kwanza, usilete habari zako.
Oya, ujue.
Ujue tulia kwanza, usilete habari zako.
Oya. Pia mdogo wangu. Afu kapime mafuta. Pima mafuta. Wewe vipi wewe? Sio upime unachelewa, nipe hiyo kwa hapo juu hiyo.
Haya.
Hapo.
Haya.
Fanya faster wewe. Hapo mmoja. Alafu sikiliza nikupange mdogo wangu. Wewe kolo tu hapo umekuja town juzi sema tukuta hapa. Mimi nikija hapa nisema tia chele unatia chele, tia wese unatia wese. Kiazi moja wewe. Wenzetu na wewe. Tuletea unyonge hapa na siku njaa umejaza michele kibao. Faster basi na mbona zingua.